أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Ndugu watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hii ni dua ya mwezi 14 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma la tuakhidhni fihi bil'atharat wa aqilni fihi min alkhataya walhafawat ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات بعزتك يا عز المسلمين. Ewe Mwenyezi Mungu, usinichukulie makosa kwa yale niliyojikwaa, niepushe na makosa na matelezo, na wala usinifanye shabaha la balaa na maafa, kwa utukufu wako ewe uliye utukufu wa Waislamu. Dua ya mwezi 14 inatufundisha mambo yafuatayo kama ifuatavyo. Ewe Mwenyezi Mungu, la tuakhidhni fihi bil'atharat. Hapa tunafundishwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba wakati tunapokuwa tumejikwaa, Mwenyezi Mungu kule kujikwaa kwetu asikuchukulie kwamba ndiyo sababu ya kutulipa matendo ya kujikwaa huko. Yani, tunapofanya matendo yenye kumchukiza, tunapofanya makosa katika hali ambayo si ya kukusudia, imetokea kama bahati mbaya, kama vile mtu anavyotembea barabarani akajikwaa bila kukusudia, kwa ghafla amejikuta ameanguka, kiasi ambacho kimuuliza imekuwaje mpaka afika hapa, mwenyewe anasema nimejikwaa, sikujua wala sikuona. Basi kama ilivyo kwa binadamu wa kawaida, hawezi kumlaumu mtu aliyejikwaa na akaanguka wakasema kwa nini umejikwaa na kwa nini umeanguka. Vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu kwa kanuni hiyo hiyo aitumie kutoweza kuhesabu yale makosa yetu tuliyofanya katika hali ya kutokujua au kwa bahati mbaya au kutokusudia, kama Qur'an inavyosema, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. E Mwenyezi Mungu, usichukulie vibaya pindi tunapofanya matendo hali ya kuwa tumejisahau au katika hali ya ukosea bila sisi kufahamu. Kwa hiyo dua hii inatufundisha kumomba Mwenyezi Mungu yale makosa ambayo tunayafanya bila kukusudia au tumeyafanya lakini bila kujitambua, Mwenyezi Mungu asiweze kuyahesabu, kwani ikiwa yataweza kuhesabiwa yanaweza kuongeza mzigo miongoni mwa mizigo ya dhambi tulizokuwa nazo hapo kabla. Wa aqilni fihi min alkhataya walhafawat, na uniepushe ndani ya mwezi huu, uniepushe ndani ya siku kama hii, bali niepushe katika siku nyingi zijazo za umri ambao tayari umeniwekea, e Mwenyezi Mungu, kuendelea kuishi ndani ya ardhi yako tukufu. Niepushe minal khataya wal hafawat, niepushe na maeneo ya kufanya makosa. E Mwenyezi Mungu, kila utakaponiona niko tayari kuweza kufanya makosa, tumia nguvu yako kuhakikisha kwamba yale makosa nisiyafanye. Ninakuomba unisaidie pale ambapo ninapoingia sehemu ambapo naweza kuteleza, basi Mwenyezi Mungu sehemu hiyo ya kuteleza nipeleke sehemu nyingine tofauti. Hii dua tunamwomba Mwenyezi Mungu katika kipengele hiki cha pili kwamba atuepushe na sehemu ya kukosea na sehemu ambapo tutaweza kuteleza tukaja kuanguka au kujikwaa kama tulivyotaja katika sehemu ya kwanza. Kipengele kinachofuatia kinasema wala taj'alni fihi gharadan lilbalaya wal afat, na wala usinifanye wala usinijalie kuwa ni shabaha la mabalaa na maafa. E Mwenyezi Mungu, mara nyingi maafa huwa yanatokeza. E Mwenyezi Mungu, mabalaa huwa yanatokeza, na mabalaa yanapojitokeza huwalenga miongoni mwa viumbe wako, mimi mmojawapo. Lakini pamoja na kwamba ndivyo ilivyo, ninakuomba usinifanye kwamba kila balaa linatokea muhusika ni mimi, kila afa linalotokea mimi ndio muhusika wa afa hilo, kila tatizo likitokeza ni mimi ndio nahusika katika kulipata tatizo hilo.
E Mwenyezi Mungu, usinifanye kwamba mimi ndiye nimekuwa ni kama shabaha, kila balaa linapotokea, kila afa linapotokea kuweza kunielekea mimi. Ndiyo, baadhi ya nyakati niepushe, baadhi ya nyakati niruhusu ibaki kama ilivyo, lakini isiwe ni kila tatizo limenipata ni mimi, kila balaa ni mimi, kila afa ni mimi. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa ihsani yako niondoe katika hali kama hiyo ya kuwa kila linapotokea balaa au maafa yanakuwa yote ni yenye kunihusu mimi. Ninakuomba hayo e Mwenyezi Mungu, biizzatika, kwa utukufu wako. Kwa utukufu wako ndiyo sababu nakuomba. Tumia utukufu wako kunionea huruma, kuniepushe na haya ambayo nimekuomba e Mwenyezi Mungu niepushe. Tumia utukufu wako kuweza kuniondoa pale ambapo ninaweza kuteleza. Tumia utukufu wako kuweza kunihurumia pale nitakapokuwa nimejikwaa. Tumia utukufu wako kuniepusha mbali na kuwa shabaha la kila afa na kila balaa pindi linapotokea. Ya izza almuslimin, ewe utukufu wa Waislamu, ewe ambaye Waislamu wanategemea utukufu wao kutoka kwako, ewe ambaye wale waliojisalimisha wanategemea kuwa na utukufu, lakini utukufu huo hautokamani na yote isipokuwa wewe. Kwa hiyo kwa utukufu huo, e Mwenyezi Mungu, na kuomba unikubalie yale ambayo nimeyataja hapo kabla. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.